Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabaada, hapa tuko airport kama mnavyoona, na tumekuja hapa kwa ajili ya kuja kuwashindikiza wageni wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale wale wageni ambao wameitikia mwito wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipomwambia Nabiyullah Ibrahim alayhi salam awaite watu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Nabiyullah Ibrahim alayhi salam awaite watu kuja kufanya ibada katika nyumba takatifu ya Al-Ka'batul Mukarrama, baada ya kuwa Nabiyullah Ibrahim pamoja na mtoto wake Nabiyullah Ismail alayhi salam, baada ya kuwa washalikamilisha jengo la Al-Ka'batul Mukarrama, Mwenyezi Mungu alimwambia Nabiyullah Ibrahim, waadhin fi nnasi bilhajji ya'tuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq liyashhadu manafi'a lahum wa yadhkuru isma Allahi fi ayamin ma'lumat ala ma razaqahum min bahimatil an'am fakulu minha wa at'imu albaisa alfaqir. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema kumwambia Nabii Allah Ibrahim alayhi salam, baada ya Nabii Allah Ibrahim kulikamilisha jengo la Al-Ka'batul Mukarrama, waadhin fi nnas, watangazie watu bilhaji, waje kuhiji katika nyumba takatifu. Nabiiullah Ibrahim akamwambia Mwenyezi Mungu, vipi niwatangazie watu na sauti yangu ni ndogo, sauti yangu itafika vipi dunia mzima? Mwenyezi Mungu akamwambia, nad, wewe ita, wa alaina albalagh, na sisi tutafikisha ujumbe kama huo. Na taban Nabiiullah Ibrahim alayhi salam akawa ni mwenye kupanda, wengine watuambia akaenda kwenye jabal la Safa, wengine Hijr Ismail, wengine nasema kwenye makamu yake Ibrahim, akaenda akasimama, na huku akiwatangazia watu wa dunia mzima, akiwaambia ya kwa Mwenyezi Mungu amewafaradhia nyinyi kuhiji, kuikusudia nyumba takatifu Al-Ka'batul Mukarrama kwa minajili ya kufanya ibada, njooni muhiji. Na tabaan sauti ikapita ikaenda ikaenea dunia nzima, ikapenya sauti ya Nabiiullah Ibrahim alayhi salam ikafika dunia nzima, na watu wa dunia nzima wakasikia habari kama hii au muito kama huu. Na ndipo leo utaona wanatoka watu kutoka sehemu mbalimbali, kutoka miji mbalimbali, kutoka sehemu za ndani huko, sehemu za chini huko, sehemu za juu huko, juu ya walioko juu ya majabali, walioko chini ya mashimo, wanatoka kuja kuitekeleza ibada kama hii tukufu baada ya kulisikia tangazo la Nabiiullah Ibrahim alayhi salam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alithubutisha hilo ya kuwa watu wanamiminika kule kutoka sehemu mbalimbali kupitia aya hii ambayo tumeisoma, waadhin fi nnasi bilhaji yatuka rijalan wa ala kulli dhamirin yatina min kulli fajjin amiq. Mwenyezi Mungu alimwambia Nabiiullah Ibrahim alayhi salam, waadhin fi nnasi bilhajj, watangazie watu kuja kuihiji Alkaabatul Mukarrama. Yatuka rijalan, watakuja watu kwa miguu, wa ala kulli dhamirin, na wengine watakuja wakiwa juu ya vipando ambavyo vimechoka vitwevu, lakini watakuja hivyo hivyo. Yatina min kulli fajjin amiq, tena watakuja kutoka sehemu za mbali. Na ndipo maana leo ukienda katika ardhi takatifu za Makkah Mukarrama utakwenda kukuta kuna watu aina mbalimbali, makabila mbalimbali, rangi mbalimbali, tabaka mbalimbali. Yote hayo ni kwa sababu ya kuitikia mwito wa Nabiiullah Ibrahim alayhi salam pale alipoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaite watu. Na hapa alhamdulillah twaona watu wanaanza kumiminika. Lengo na shabaha ni kwa minajili ya kuelekea katika safari takatifu kama hii, safari ambayo lau kama utafaulu katika safari hii, hii safari ni tofauti na safari nyingine. Ndiyo, safari nyingi kulingamana na nia yako ukienda huenda ukapata thawabu alhamdulillah, lakini katika safari hii ukifaulu kwenda kwenye safari hii na ukatekeleza yote yale ambayo Mwenyezi Mungu ametaka uyatekeleze na Bwana Mtume Muhammad katika safari hii, ukienda kule ukawa hutofanya upuzi, hutofanya madhambi, basi utarudi hapa nyumbani hali ya kuwa umesamehewa makosa yako, madhambi yako, utarudi uwe kama siku uliozaliwa na mama yako. Na haya ameyasema mwenyewe Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya kwa yoyote ambaye atakuwa mwenye kuhiji lakini akawa hatofanya mambo ya upuzi, hatofanya mambo ya madhambi, hatofanya mambo ya kumuudhi Mwenyezi Mungu, basi akirudi nyumbani huku hurudi kama siku alivyozaliwa na mama yake, lakini bisharti iwe ni ile haji aloizungumza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na Bwana Mtume Muhammad sallam pale aliposema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuq wala jidala fil hajj. Mwenyezi Mungu asema yoyote ambaye imempasa yeye haji, basi fala rafath, asifanye mambo ya rafath, bimaana asimuingilie mke wake wala asizungumze maneno ya kumfanya yeye awe mwenye kumwingilia mke wake au kufanya matendo ambayo yatamfanya yeye yampelekee kumwingilia mke wake. Nafikiri tukizungumza hivi itakuwa imeeleweka, yani usifanye mukaddimat aljimaa, yani afan ilikuwa simu imejaa imekatika. Basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuelezea, je, ni haji gani ile ambayo akihiji mtu akirudi nyumbani huwa ni kama siku aliozaliwa na mamake, bimaana hufutiwa madhambi yake yote. Mwenyezi Mungu atuambia ni ile haji ambayo kwamba ameizungumzia katika aya hii, faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil haji. Ni haji ambayo kwamba mtu katika haji ile atakuwa si mwenye kufanya rafath. Rafath ni mtu ambao tutaelezea baadaye. Tumeona Sultan Khattab, Sultani hapa, naona wanaingia hao kama nilivyoeleza, wanaingia mmoja mmoja.
Na sultani huyo.
Sultani pia tuko nayo hapa. Asalamu alaykum, maburukin sha.
Hata ni toe hizi.
Basi wata tuanze na Sultani. Sultani, wasafirisha ama wenda?
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim, amma ba'du.
Clear.
Nataka kwanza natoa shukrani kubwa kwa Mwenyezi Mungu na kumtakia rehema Bwana Mtume swalla salam, na mwaka huu pia nimejaliwa. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi karim, amma ba'du. Mwaka huu pia Mwenyezi Mungu ameniita, kwa hivyo niko katika mahujaji, naondoka leo hivi sasa hii, Mungu aje salama, na tuko na grupu ya Al-Hashmi. Kwa hivyo naomba muniombe Mwenyezi Mungu nifike salama, nipate kuweza kuhiji, nirudi salama salmini. Naomba jamii yangu yote muniombe Mungu inshallah. Mimi nenda mimi na ahli yangu, na omba Mwenyezi Mungu anifanyie sahali kwa sababu safari si nyepesi. Hii si mara ya kwanza kwenda, hii nafikiri tuweza kusema takriban mara ya tatu, na Mwenyezi Mungu ndio ameniita na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni safari mzito kwa hakika. Kwa hivyo nataka muniombee Mungu sana sana, na mimi nitaombea Mungu jamii yangu yote Islam, na kila ambaye Mwenyezi Mungu hakumjalia mwakani atakuja inshallah, na jamii yangu wote, kila aliyekuwa na hamu ya kuja inshallah atakuja. Mungu ya salama.
Matarajio yako ni gani?
Matarajio yangu wallahi, matarajio yangu ni makubwa sana. Kwanza namuomba Mwenyezi Mungu anijalie kuwa nikirudi nirudi kama pamba, niwe safi safi kabisa, kwa sababu sisi wanadamu ni mwingi wa kusahau. Kwa hivyo tuna mambo mengi tumeyafanya nukta baada nukta. Sasa nikifika huko inshallah kuweza kwa Mwenyezi Mungu, siku si huko hivi sasa hivi Mwenyezi Mungu anijalie awe ashanisafisha madhambi yangu, niko tahur kabisa, niwe safi kama pamba. Alhamdulillah. Nashukuru. Niambie kuna swali lingine bwana? Mimi ni kutakia kheri, naomba amani katika miji yetu, hususan mji wa Lamu ambako ndio napotoka huko. Naiombea amani, amani kama kuwapiza. Mwenyezi Mungu awajalie haya mambo yanayotendeka yawe ndio mwisho, ndio mwisho kabisa kwa siku hizi tukufu. Ya Rabbil Alamin, ya Rabbi nakuomba Rabbil Alamin, ya Rabbil Alamin, ya Rabbi nakuomba. Mwenye kuomba ni wewe tu, hakuna mwingine mwenye kuomba Rabbil Alamin. Kwa sababu haya matukio ni aibu haswa sisi Waislamu kufanya mambo kama yasiokuwa haya, ni mambo yafanywa na sio kwa Waislamu.
Leo sisi Waislamu ndio tuyafanya mambo kama haya. Kwa hivyo namuomba Mwenyezi Mungu kwa siku tukufu hizi ya Rabbil Alamina, siku hizi ya Rabbil Alamina, kwenda kudara iti tukufu itakuwa ni asbabu ya sisi kuyaacha mambo kama haya, tuwe na sisi kama watu wengine inshallah. Shukran sana, wabillahi tawfik.
Brother Ali, vipi? Uko njiani na wewe ama usafirisha?
Naam.
Unasafirisha baba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niko hapa kumsafirisha mzee wangu na mahujaji wote wa Mombasa inshallah.
Oh, mashallah. Ushawahi kwenda haji?
Bado sijawahi na natarajia inshallah karibuni niitwe kama walivyoitwa wenzangu, sababu kule kwenda si uwezo wa mtu wala si kutaka mtu, ni Mwenyezi Mungu kutaka akuite.
Inshallah.
Sababu wangapi wana uwezo leo na hawajaenda, na wangapi hawana uwezo na wamefanikiwa kwenda.
Alhamdulillah.
Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu namuomba Mwenyezi Mungu apate kuniita hivi nifike mwakani inshallah.
Inshallah, inshallah. Barakallahu fika, asante.
Asante.
Inshallah khair. Na hapo pia uko kwenye pepo yako. Hiyo ni pepo pia. Inshallah. Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, kila anayeulizwa hapa matarajio yako ni nini ya kwenda haji, hakuna matarajio mengine isipokuwa patefutwa kifutio cha mtu kufuta madhambi yake. Bi maana kila mmoja anakusudia akirudi hapa awe amefutiwa madhambi yake yote, arudi kama siku aliozaliwa. Lakini hilo bisharti, kama tulivyotangulia kusema, ni kwa yule ambaye atakayekuwa ameweza kuyafanya mambo yote yale ambayo ametakiwa ayafanye akienda kule. Jambo la pili, aweze kuepukana na maovu mbalimbali, miongoni mwayo Mwenyezi Mungu akatuambia, faman faradha fihinna alhajja fala rafatha wala fusuqa wala jidala fil hajji. Mwenyezi Mungu asema yeyote ambaye amepaswa kwenda haji basi fala rafatha, asifanye mambo ya rafath. Rafath ni mtu kumwingilia mke wake au kufanya mambo ya kumpelekea yeye amwingilie mke wake au kuzungumza maneno ya kumpelekea yeye amwingilie mke wake, ndio rafath. Sasa Mwenyezi Mungu asema usifanye mambo kama hayo, kaa kando, hata kama umekwenda na mke wako, lakini kuna dhawabit, usiwe karibu naye kiasi ya kwamba ikakupelekea kufanya machafu kama haya. Si machafu hayo ukiyafanya ikiwa huko katika ibada hii ya haji, lakini ukiyafanya ukiwa ndani ya ibada hii, hayo yataitwa ni machafu kama alivyoita mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wala fusuq, wala hakuna mtu kufanya mambo fasik. Mambo fasik, mtu kufanya madhambi, kukata kizazi, kutukana, kufanya mambo maovu kwa jumla, mtu asifanye mambo kama hayo. Ndipo hapo ibada yako hii itakuwa ni sababu ya wewe ukirudi urudi kama ulivyozaliwa na mama yako, huna dhambi hata moja. Wala jidala fil haji, wala hakuna kufanya mijadala, kuvutana katika ibada hii ya haji. Na tukisema hivi hatumaanishi ya kwamba, au Mwenyezi Mungu akisema hivi haimaanishi ya kwamba basi wewe ukimwona mtu amekosea kule usimwambie kitu kwa sababu tutavutana, tutafanya. La, wama alaina illa albalagh. Umemwona mtu amefanya mambo ambayo kwamba hayafai kufanywa au amefanya ibada kinyume na vile ilivyotakiwa, ni haki yako na ni jukumu juu yako wewe, ikiwa unalijua lile jambo umuelimishe yule mtu, mwambie kwa haifanywi hivi, yafanywa hivi. Na ukisha kutekeleza jukumu kama hilo, wewe sasa utakuwa huna madhambi tena, ushafikisha ule ujumbe. Kwa hivyo mwambie, ushamwambia halasi, amekusikiliza haya, hakukusikiliza ameanza ushindani, muate na ushindani wake. Ukisema umlazimishe, ndipo itakuja hiyo mambo mijadala na kuvutana na kuteta na kutukanana, na mwisho utaiharibu ibada yako ya haji. Wata tumkimbilie Ustadh Khattab. Naona Ustadh Khattab kule wazungumza.
Kwamba hakuna mwenye kuweza kwenda mpaka awe ni milionea, hilo hakuna. Mimi nimekutana na mtu ambaye kwamba ni mfuaji nguo, tumekaa na yeye katika yani haji, akaniambia mimi kazi yangu ni kufua nguo. Nikamwambia ulikuja vipi huku? Akasema nimekuja, ilikuwa nikifua nguo nikipumzika, nikiangalia TV, nikiona ile Maka nikisema natamani mimi mahala kama hapa. Sasa akawa kuna mgeni amekuja kutoka Maskati, akamuuliza, akamwambia kitu gani nimetamani? Akamwambia basi mimi nitakupeleka. Kwa ile furaha yake akawa yeye kwenye grupu yetu ndo mfuaji nguo watu wote, akahufua nguo za mahujaji wote mpaka tukarudi. Kwa ile kufurahika kuja ona huyu ni mfuaji nguo hana ndururu, lakini kwa sababu gani? Ile hamu.
Kila kitu wewe una nia na una hamu ya ile jambo. Ukiwa na hamu utalipata. Lakini kuna wengine wana nafasi na hawana fikra kama hizo. Ni kama mfano mtu akaona hamu ya screen TV ya 100,000.
Kweli.
Atakusanya, atakusanya, una nini, una hamu ya ile TV mpaka inunue. Lakini sasa hii ni haji, sisi hatuitukulii na hamu. Unaona kama ni kitu cha kawaida tu au mpaka kwa hivyo taka tufanye bidii inshallah taala, uwe na hamu na Mwenyezi Mungu atakuwafikia inshallah taala.
Na saha yako kwa wale ambao wana uwezo lakini wanafanya taswifu mwakani mwakani na uwezo oh, tayari oh.
Inshallah labda Ndio alikuwa ameuliza Sheikh hapo. Ndio alikuwa ashauliza.
Nimekuja kukuvamia mambo.
Na labda kwa mtu ambaye atafuta agency ya kwenda, kwa nini achague Al Hashimi?
Alhamdulillah kwa swala zuri hapo ameuliza. Kwa hiyo kwanza waweza kuwauliza wale wanaokwenda, watakwambia kwamba vile ninavyotuwashughulikia.
Naam.
Tuwashughulikia watu kivilivyo. Tunahakikisha mtu atahiji na atafanya amali zake zote kabuli ya Mwenyezi Mungu. Lakini tunahakikisha atafanya kila jambo, hatumtupi mtu. Tumshughulikia kwa mambo yote mpaka kurudi, kwenda mpaka kurudi. Ndio utaona kwamba watu waipenda Hashimi kwa sababu kisha na wale ambao kwamba wasimamizi wana hamu, kama mfano Mohsen ambaye kwamba yeye ndio director, yeye unabidii sana. Kama sasa mara hii kulitoka changamoto kali sana ya ghafla ya ile nyumba, yani hoteli tuliochukua, mara ilikenseliwa ghafla sana kiserikali. Akapewa notice fupi ya siku 6, ikiwa hakuwa na hoteli basi visa zote zitakenseliwa. Akababaika sana kwa muda wa siku 6, ikabidi siku hiyo hiyo usiku asafiri, na mpaka leo huko huko. Sasa hivi ni mwezi na nusu. Alhamdulillah, akenda akasawazisha, akapata hoteli nyingine na akapata hoteli mzuri zaidi kuliko ile. Yani tuna hamu ya watu wasikose ile amali yao. Lao kama ilikuwa ni mtu mlegevu akabaki hapa kwa siku 6, ingalikuwa wote watu hawa leo hawasafiri kwa sababu ya kudharau. Lakini kwa ile hamu yake, na Mwenyezi Mungu ampe afya, yeye mgonjwa, lakini akaona hamu ya jambo kama hili, Mwenyezi Mungu akamwafikia na akenda na alhamdulillah. Sasa hivi tunaelekea, tuomba Mwenyezi Mungu inshallah tuwafikie, tuende salama, turudi salama inshallah.
Naam, ya mwisho labda kuna wale ambao wanaogopa kwenda haji kwa sababu ya tetesi zilizotokea mwaka jana ya kuhusiana na haji, kutokana na agencies nini, labda ushauri wako.
Yani kule Mina kwa hakika kitu ambacho kwamba kilioko yataka tuwe na uangalifu mmoja. Kule Mina ni muda wa siku chache. Umefahamu sana, tusizingatie mambo kama hayo. Hata kama ikiwa mfano yako makosa, lakini siku 3 ambapo kwamba ni siku kidogo, ikiwa mtu amechukua jukumu na hakufanya, yeye na Mwenyezi Mungu wake, kwa sababu hii ni Wizaratul Haji ya kule Saudia ndio wanasimamia, si maagent, umefahamu, wala si mtu mwingine yoyote, ni Wizaratul Haji ya Saudia ndio wanaosimamia. Kwa hivyo ikiwa kuna jambo lote limetokea la kimakosa, ni wao na Mungu wao, lakini tutatarajia mara hii kwa ile sauti nyingi za watu zilizotokea, mambo yatakuwa mazuri inshallah.
Hapa. Asalamu alaykum warahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali?
Alhamdulillah.
Labda wewe ni msindikizaji ama ambao unaenda kwa hija?
Mimi naenda kwa hija.
Mashaallah, mara yako ya kwanza.
Ndio mara yangu ya kwanza hiyo.
Allahu akbar. Labda maandalizi ni yapi hata kama?
Maandalizi alhamdulillah, kusema la kweli ni rehema za Mwenyezi Mungu.
Naam.
Fanya bidii kuweka kidogo kidogo, basi kupata vikazi vya kazi kidogo vidogo vile, mara nishaitwa hivi kufanya tawasul, mara sha jamaa sema basi nifanye wiki nzima au mwezi mzima, basi zile zile kaa na kaeka nafundiza, sha Mungu akanijalia nikapata kamili.
Allah. Mabruk. Na labda matarajio yako ni gani kule?
Matarajio yangu mimi na taraji pengine nikifika, naomba nifike salama, na pia vile vile nipate zaidi yani maarifa kuwa hija ifanywa hivi ifanywa vile. Ingawa nimesoma katika vitabu, lakini kusoma na kufanya action ni tofauti.
Naam. Ni ngumu kweli.
Hasa napenda kule nikaone wenzangu vile nilivyofanya ndio nikisha vile nilivyosoma kweli ndivyo ilivyo.
Naam. Labda ujumbe mmoja kwa wale nyumbani, watazamaji wale majirani wa kutizama.
Kwa ujumbe nasema kwamba inshallah wale ambao hawajajaliwa wamuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mwenyezi Mungu maadamu twamuomba Allah atawapatia.
Naam.
Naam.
Shukran jazila.
Inshallah.
Allah kufanyie sahali safari yako.
Amina.
Shukran. Naam.
Mwachie nani? Yusuf. Shamaliza hivyo. Ha?
Nataka kupiga ile ya kufunga.
Oh, usifunge pamoja.
Nifunge napo.
Ha? Kisha mtaendelea. Mpate tu mambo. Sio jua yangu haina mama sharia inayotoka.
Sawa.
Bali matumizi ya nini? Matumizi ya jambo.
Mtazamaji, mpaka sasa tumeweza kuwashuhudia wale wasafirishaji, wale mahujaji ambapo wameweza kufika katika maeneo kama hapa ya Moi International Airport, ambapo wameweza kuwasafirisha wale mandugu zao, majirani. Tukaweza kuwaona wengine basi wakiweza kusikitika kwa sababu wanaweza kuacha familia yao ama majirani kwa siku haya ama mawiki machache ambayo watakayokuja, basi ni majonzi tu ambayo yanaweza kuwa kithiri katika nyuso zao, na wengine basi wako na bashasha kwani wanafurahi jambo kama hili ambapo wanashuhudia wenzao wakiweza kwenda haji. Kuna wengine ni mara yao ya kwanza, kuna wengine ni mara yao kadhaa ya pili, ya tatu, ya nne, na basi wameweza kushuhudia yale mabadiliko, na matarajio yao mingi ni kuweza kupata dua yao kuweza kukubaliwa na iwe wameweza kurudi nyumbani wakiwa madhambi yameweza kufutiwa. Na wale wasindikizaji matarajio yao kubwa ni kuweza hao mahujaji waweze kukubaliwa dua zao na wao pia waweze kuombewa ili waweze kupata faraja ya dua kama ile. Yangu mtazamaji tu nikukumbusha tu usikose kulike na kusubscribe katika mitandao yetu ya YouTube na Facebook ili uweze kutupata hewani, na pia usikose kushare kwa wenzako ili uweze kupata faida ya vipindi kama hivi, kwani utaweza kupata faida nyingi na ya vipindi kama hivi. Na mimi nimekuwa mwendeshaji wako wa kipindi Yusuf Muhammad, nikiwa naye dadangu
Mariam Juma mtazamaji, na tutaraji kuwa umeweza kufaidika kutokana na.
tukiendesha kipindi cha Abu Shuraim, tukimshuhudia akiwa kule akiweza kuongea na wale watazamaji, wale wasafirishaji, wale wa mahujaji, na tukaweza kuwashuhudia wale wengine wakiweza kulia, kwani wanaweza kuwasindikiza wale mandugu zao, wale mafamilia, kwani hawaamini, na basi pia wataweza kuwa katika hali ambao hawezi kuamini kuwa ndugu zao wanaweza kusafiri, na wataweza kuwamiss. Nikitumia lugha kama hiyo mtaweza kunifahamu, wataweza kuwamiss wale mandugu zao na wale majirani katika hali kama hiyo. Wataweza kuwamiss ambapo wataweza kwenda haji katika wiki zitakazokuja kama wiki mbili, wiki tatu hivi, ili waweze kufanya na kutimiza ile nguzo ya tano. Bado basi tukiwashuhudia wale mahujaji wakiweza kusafiri, na labda mkimkabidhi mwenyewe Abu Shuraim. Shukran.
Afwan. Asante bwana, shukrani na wewe. Basi ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni katika hali ya kuongojea baadhi ya mandugu zetu ambao wako njiani na kuja katika airport hii na kuondoka na kwenda katika safari takatifu, safari ambayo yatudondosha mate. Na ukitaka kujua raha safari hii, nenda safari moja tu, alafu ukirudi utakuja kuona. Asalamu alaykum.
Salam.
Vipi hali bwana?
Alhamdulillah.
Mambo sawa?
Alhamdulillah.
Na kuona uko safarini ama ukuja kusafirisha?
Niko mimi kwenye safari.
Oh, kwenye safari. Mashaallah, mashaallah. Vipi hisia yako kuhusu safari kama hii?
Alhamdulillah, nashukuru. Hii safari mimi naenda sio yangu mimi, naenda kumfanya dadangu.
Oh, mashaallah. Kwa hivyo yamaanisha kuwa tayari ushahiji.
Alhamdulillah,
Ndio yale kwa kizungumza mpaka uwe ushahidi yako mwenyewe ndio umuhiji mtu, mashaallah.
alhamdulillah.
Okay.
So ni dua tu sahihi.
Okay, inshallah.
Mtuombee na sisi kule tukifika pia tutawaombea inshallah.
Inshallah, inshallah. Mabrukini bwana, Mwenyezi Mungu awabariki, Mwenyezi Mungu awafikishe salama, mrudi salama na malengo yatimie inshallah.
Amin, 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 inshallah. Amin, amin, amin. Inshallah, amin.
Okay.
Shukran.
Afwan, afwan.
Sasa.
Asante.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.